Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hii ni kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM leo Jumamosi Machi 15, 2023, ambapo kumefanyika semina ya kuelimisha wanafunzi wa chuo hicho kwa ndaki ya sayansi asilia pamoja na hisabati, mambo mbalimbali yanayohusu ajira, kujiajiri, masuala ya ujasiriamali, ambapo miongoni mwa waliofika kutoa elimu ni mbunge wa Kahama Mjini Jumanne Kishimba. Mimi nimekusogezea zaidi ya dakika 50 alizozungumza Kishimba.
Ya, kwa kweli wazo na maongezi ni mazuri na mimi kama alivyosema mwalimu hapa, najaribu kuwa na mawazo ambayo ni tofauti sana. Wakati mwingine anaweza kukuletea shida, lakini vizuri kusimama kwenye mawazo yako. Hapa nyewe mna kitivo kizuri sana cha sayansi na dunia nzima inabebwa na sayansi, lakini mimi kinachonipa shida kwenye sayansi ni sayansi kutokuwa hela. Hapo mimi ndio ugomvi wangu uko hapo tu, kwamba kwa nini sayansi ile maabara ya sayansi kwa nini haituonyeshi kwamba kitu hiki kikiangalia kwenye maabara kikitoa hii analysis, gharama ya hiki na hiki na hiki inakuwa hivi, nikitengeneza hiki naweza kuuza bei hii. Haiendi huko, inaishia tu kukwambia unatengeneza hiki, unatengeneza hiki, unatengeneza hiki, basi inanyamaza. Nafikiri hata bungeni mnaona ndio tunachobishana sana, kwamba wewe kama nyewe wote hapa ni wanafunzi, nikiwauliza mnajua kama nani anajua sausage ni nyama au sio nyama? Sausage sio nyama, lakini ukimnyima mtu sausage sasa atakulaumu. Lakini mkipeleka kwenye maabara mtagundua kwamba kwenye sausage nyama ni 20%, nyingine sio nyama. Na ukitaka kutesti vizuri huwezi kula sausage ukajichokonoa. Unaweza kujichokonoa umekula sausage. Lakini ukila nyama ya kawaida utauliza toothpick. Na ndio maana hata ukiangalia ina miaka zaidi ya 20 haijawahi kupanda bei. Mbona nyama inapanda? Mbona yenyewe haipandi? Ingekuwa nyama singepanda. Sasa mimi ndio idea yangu mwalimu profesa ni kwamba elimu yenyewe ni kukopi. Maanake sisi hatuna elimu yetu, si ndio? Na sisi tumeendelea kuikopi. Sasa kwa nini sisi hatuwezi kukopi kitu hiki ili kikawa hela? Yaani ndio idea yangu kwamba nyinyi hapo mnakunywa soda, kwa nini hii soda isipelekwe maabara tukajua ingredients zilizomo humu, ili mtu aseme ukitaka kutengeneza soda inayofanana na hii unaweka hiki hiki na cost yake itakuwa shilingi 250, na bei ya kuuza unaweza kuuza shilingi 300. Yaani ile sayansi ikaanza kuleta pesa badala ya sasa hivi kwamba wewe unafundisha sayansi ambayo wewe unakwenda na sayansi yako unaenda kwa mtu kuomba kazi ukiwa na sayansi, wakati sayansi si ni hela. Nitaongea kidogo. Baraka alikuwa anasema hapa swala la mbolea kwamba tumeona hiki kiwanda kipya cha kinachojengwa Dodoma, wananunua kinyesi cha ng'ombe wanapeleka pale. Sasa mimi nauliza jamani, hata nyewe Wizara ya Kilimo mmeona kabisa wananunua, hamwezi kuchukua ule mfuko mmoja wa mbolea mkaupeleka kwenye maabara tukajua kilichomo ndani, si ndio? Ni kosa? Hakuna kosa. Kipelekwe mle kwenye maabara, kwenye maabara tupe transmission kwamba kuna mbolea ya ng'ombe kilo fulani, kuna hiki kilo fulani, kuna hiki kilo fulani, lakini kilo hiki hiki usipopata hiki hiki kinaweza kuwa comparison ya hiki, si ndio? Kwa hiyo mwananchi anaweza kutengeneza mbolea akichanganya vitu sita, anaweza kupata mbolea akauza bei fulani. Kwa automatically, si ndio elimu au unakosea? Yaani ndio unachoona kila saa tunavutana kwamba jamani, hivi hasa manake elimu ni ya Mwingereza, kwa nini na sisi tuwe loyo kama Mwingereza? Yaani manake Mwingereza ni loyo, ni loyo kwa sababu wewe usipopata kazi Uingereza utapewa tu wewe mahitaji yako mpaka siku utakapopata kazi, na mzee baada ya miaka 60 atakuwa mali ya serikali.
Lakini wewe ukifuata yani muundo huo wa Mwingereza utaishi namna gani? Tuulizaneni sasa. Tunatoka jamii tofauti kabisa, halafu wote tunaletwa kwenye condition moja na tufuate condition moja. Sisemi kwamba watu wewe waasi, nasema tu mfano kwamba itawezekana kweli. Ndio maana unaona kwamba nchi nzima karibu nusu ya watu wamesema dada hapa kwamba wanasema mchanganyiko wa akili, sio wanaita nini? Ni kwa sababu ile frustration ya maisha ni ngumu mno, kwa sababu wewe mimi maskini nimefundishwa kunywa soda na tajiri naye anakunywa soda. Sasa kwenye mapato mimi napata wapi hela? Haiwezekani. Lakini wale wanatoka kijijini, si mnafahamu, hasa kwetu Usukumani, ukikuta unakunywa soda unaulizwa unaumwa, yani hawaamini kunywa. Haiwezekani kabisa. Yani wewe mtu mzima na akili yako unakunywa soda, haiwezekani. Wanakuuliza unaumwa, yani hauko nomo. Lakini watu wanawaignore wale wakidhani kwamba wale ni wajinga. Sio wajinga. Yani wako, yani maisha wanaoishi wao, kama haya yatakuwa transmitted na watu wa elimu, yatakuwa sawa tu. Maana tena mwisho wa yote tena nyewe mnasema kwenye soda kuna sukari, sio kuna matatizo. Sasa hawa walikosea nini walipokataa soda, si ndio? Ina maana wako sawa, lakini kiuchumi pia wako sahihi. Kwa sababu kama wenyewe mnakaa family watu 50, mtaka kunywa soda mnainywaje? Itabidi mpige kura, watu wapige kura ili apatikane wa kunywa soda. Itawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo ndio unaona mara nyingi tunajaribu sana kuvutana kwamba tunachotaka kwamba elimu itusaidie, yani ile elimu iwe ni kitu chenye faida. Swala la kuajiriwa hilo mimi nafikiri natakiwa liwe la mwisho kabisa. Ndio maana hata kwenye mtaala wetu mpya ambao nafikiri watautangaza wakati wote, bado tunabishana, na mimi mwenyewe nimerudi kamati hiyo ya elimu kwamba mimi nikijua kusoma na kuandika, Mheshimiwa Profesa, iwe ndio nimepata begi sasa la kubeba. Sasa nabeba nini ndani ya begi? Ndio hatua ya pili. Nachobeba na mimi kwa nini nisibebeshwe kitu cha hela? Maanake hata mwisho nikiajiriwa si nitajua hela, si ndio? Nitalipwa mshahara. Sasa nakatazwaje mimi kufundishwa hela darasa la kwanza nikishajua kusoma na kuandika? Au nakosea? Au labda kwa modo ya elimu mtu anaweza baadaye akijua hela anaweza asifanye vizuri kwenye maisha yake. Kuna hofu hiyo. Yaani wewe ukajua kuna soma huku unajua na kutengeneza hela, ina maana unaweza ukaluzi masomo, na ukiluzi masomo utakuwa nani? Si utakuwa mfanyabiashara, si ndio maana yake? Si ndio? Maana ukiruzi masomo kwa ajili ya kufanya biashara, automatically umekuwa trader. Ni yale yale tu, si ndio? Kwa hiyo tunajaribu sana hiyo kwamba kwenye shule kufundishwe na value ya hela. Kwa mfano nimepita pale nimeona mmelima na tunaona wanafundisha kilimo. Kila saa tunaulizana watu wetu wa kilimo kwamba Mheshimiwa Bashe, kweli unawapeleka hao vijana kwenda kulima? Mimi hiyo naunga mkono, lakini unamweleza kwamba kwenye mahindi, kilo moja ya mahindi inatoka kwenye magunzi mangapi ya mahindi, na bei ya mahindi mpaka mwezi ujao yatakuwa bei gani, ili ajue kwamba mahindi matano ndio anapata kilo moja ya mahindi. Kwa hiyo huyu mtu anapolima yanampeleka kwenye ile confidence sasa, si ndio? Kwamba kwa mahindi matano napata kilo moja ya mahindi na nitauza shilingi 1000. Kwa hiyo nikiyapeleka kwenda kuchoma, nikikuta bei ya 200 ni sawa kama nimeuza 1000. Nikipewa 150 narudi nayo yanakuja yanakauka. Nauza yakiwa yamekauka. Sasa kweli inakuwa litakuwa ni kosa. Yaani mtu ukifundishwa darasa la kwanza hivyo ni kosa. Au unakosea waheshimiwa? Ndio maana nimesema kwamba mnachanganya sisi loko na hao. Lakini vile vile ameongea vizuri Baraka na dada yangu Joyce kwamba swala la information hilo hata sisi serikalini nafikiri liko mbali mno. Ukweli, wala hata serikali na huku kwenye elimu information ziko mbali sana na dunia ilipo.
Leo wote hatufahamu, wote nyewe mnajua kwamba ngozi inatengenezwa viatu, lakini ukweli 99% ya ngozi yote ya Tanzania inaliwa Nigeria na Ghana. Hivi vyote mlivyovaa siku hizi hamna viatu vya ngozi. Hizi ni ngozi ya bandia, na ngozi ya bandia imeonekana nzuri zaidi kwenye kutumia kuliko ile ngozi ya ng'ombe. Sasa ukimweleza mtu haraka haraka anaona labda unaongea uongo, lakini ukweli ndio hivyo, kwa sababu ngozi bandia unaweza kuingia nayo hata kwenye maji. Ngozi original ukikanyaga maji unapata tatizo. Kwa hiyo Wachina wametengeneza ngozi ya bandia. Kwa hiyo ngozi yote Mungu ametusaidia tu kwamba inakwenda Nigeria na Ghana kwa ajili ya kuliwa kama chakula. Lakini sisi Wizara ya Elimu wanafungua tena kiwanda cha ngozi kule Mwanza, kikubwa sana kwenye VETA. Sasa nauliza jamani, tunaenda kufungua VETA ya ngozi wakati ngozi zimeondoka duniani, zimekuwa chakula, kwa ngozi hauwezi tena. Sasa hiyo pia kwenye elimu nafikiri kuna shida kubwa sana ya information ambayo nafikiri pia ndio mnayoona kwamba mimi wakati mwingine nanipa wasiwasi kwamba wananchi kule kijijini wanapoteza imani na wasomi, ambao mimi naogopa ni riski, kwa sababu kama wataendelea kuchagua viongozi kwa mhemko au kwa hasira, ina maana miaka 10 ijayo wabunge tutakuwa grupu la kwetu sisi. Lakini je, grupu la kwetu sisi la darasa la 7 linaweza kuleta tena mawazo chanya? Maanake kupata hela ni kitu kingine na kuelewa ni kitu kingine. Kwa hiyo ndio tunaomba zaidi wasomi kwamba lazima mfanye nyewe mabadiliko ya fikira sana sana, yani na hasa kufikiri kwa kukaribiana mawazo na wale ambao wako kule. Nafikiri amesema Baraka vizuri kwamba ajira ukiangalia sasa hivi Tanzania nzima, kwa nini serikali inateseka na mtu aliyesoma? Kwa nini isiteseke na yule ambaye hajasoma? Mimi maana shida ya serikali kusomesha watu ni watu wakaelewe, iwe na hueni, yani hata wazazi wawe na hueni. Lakini sasa hivi serikali inateseka na aliyesoma, wazazi nao wanateseka na mtu aliyesoma. Ina maana kuna tatizo lipo hapo katikati na liko kwetu kwenye muundo mzima wa elimu, ambao pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais tunashukuru kwa mara ya kwanza amekubali kwamba swala la elimu lijaribu kujadiliwa upya, na nafikiri wameshaandika na mitaala na baadhi wamefanya vizuri, ingawa bado kuna maeneo ambayo tunajaribu kuvutana, lakini at least inaweza ikasaidia. Tuombe tu wenzetu maprofesa wasiwe wagumu sana, wakasema manake mtu anasema elimu itashuka, iliyopanda ikoje? Yani si ndio? Sasa maana ukisema elimu itashuka, iliyopanda ni ipi? Manake angekuja mtu anayetafuta watu kwa ajili, halafu akawachuja wote akasema bwana, katika watu 5,000 mimi nimekosa naye mhitaji, lakini wako watu 50,000, huyu anataka watu 5, akachukua 5. Mimi nafikiri chuo ndio kitakiwa kione huruma, si ndio? Kwamba kumbe nina watu zaidi ya 500,000 wako nje na hela zao nilichukua, si ndio? Na bado wanasota kule nje. Kwa ambao haiwezekani, ambao watakiwa wasote ni watu wa darasa la 7. Sasa inawezekanaje wewe wa degree tena ukaajiriwa na mtu wa darasa la 7? Inawezekana kweli? Yani inaleta unyonge hata kwa mzazi, si ndio? Inaleta kabisa huo unyonge. Nitawaambia tu hadithi ndogo kule kwenye jimbo langu, tena kijijini kwangu. Wale ambao mnatokea Kahama mnafahamu panaitwa Kagongwa. Wale ambao watoto wao wametoroka shule walikuwa wamefanyia operation ya kukamatwa. Nafikiri mmeona drop up ilivyo kubwa sana, kwamba wanaanza watu 200 kwenye darasa, baada ya muda miaka mitatu minne wanabaki wanafunzi labda 50. Sasa wanawakamata wale wazazi. Wale wazazi wanasema sawa, kweli mmetukamata. Mimi na mheshimiwa DC na mkuu wa polisi tukawa pale na wale wazee kwamba kesho wanapelekwa mahakamani. Wanasema sisi hatuna tatizo la kufungwa, mtatufunga kwa sababu ya shule, hakuna tabu, lakini hebu mturuhusu na sisi tuongee bila shaka, si ndio? Kabla mjatufunga. Wewe Mheshimiwa Kishimba ndio unalalamika sana swala la elimu kule shule, kule bungeni. Haya, mkuu wa wilaya yupo na polisi na mkuu wa polisi yupo.
Hapa kijijini tuna wanafunzi wa darasa la 7, tunao form 4, tunao form 6, tunao wa degree. Wa degree approximate kwenye kata yetu wanakaribia 70. Hawa form 6 wako zaidi ya 500, wa form 4 na hao wengine. Lakini hawa watu wanafanya kibarua cha kuchimba kwenye bomba la serikali wote pamoja, yule wa degree na hawa na hawa, na wanakatiwa mita. Sasa wewe mkuu wa wilaya na wewe mbunge, tukuulize kwa akili yako, wale wanapochimba bomba hawasemeshani wao? Si wanasemeshana? Na ni yupi wanayemshangaa? Si wanayemshangaa ni yule wa degree, si ndio anayemshangaa kwa bana, na wewe kumetokea nini huko duniani? Maana ulikuwa sayari nyingine. Si kumetokea nini? Naye anasema naye hajui nini kinachoendelea. Sawa. Lakini hata sisi wazazi hatuulizani pia. Hata wazazi tunaulizana kwamba jamani, na huyu mtoto wa fulani, na mtoto wako tena aliyemaliza ng'ombe zote na yeye anachimba mtaro tena. Tena hii mbona hii ni kazi ngumu sana, si ndio? Lakini kichekesho ni kwamba hawa wala saba wakipimiwa mita 20, yule wala saba anachimba mita 40, huyu wa degree anaishia mita 10. Sasa huyu aliyetumia ng'ombe nyingi anachimba mita 10, huyu ambaye hajatumia gharama yoyote ana mita 40. Sasa wanatuuliza sasa, wewe mkuu wa wilaya na wewe DC na wewe mbunge na wewe mkuu wa polisi, mkatufunge kwa ajili tu ya sheria, lakini je, na nyinyi ingekuwa watoto wenu ingekuwa sawa? Mngefanyaje nyie? Hakuna jibu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tatizo liko kwenye mfumo mzima wa elimu, na kwa kuwa umekubali kubadilishwa, ni juu ya nyie sasa ambao tayari, maana nyie hamwezi kuingia tena kwenye huo mfumo, utabidi watakaofaidika ni wale watakaoanza. Lakini nyie mnafanyaje ambao tayari mko huku? Maelezo yameelezwa vizuri sana, na haya ya kwetu ya loko na yenyewe itabidi muende nayo. Yaani usione tabu wewe ambaye umemaliza hapa university ukaenda kujifunza uganga wa kienyeji, ni kosa? Tena anataka chuo cha waganga kiko kule kwetu Kahama, kizuri kizuri mno. Hata hakuna mtu yote anayetoka Kahama hapa. Yupo? Unatoka sehemu gani? Marunga. Hakuna wa Kagongwa au wewe unatoka wapi? Unamjua yule mganga mwenye chuo pale Kagongwa? Si ndio? Mheshimiwa Profesa, utanikumbusha graduation yao inafanyika tarehe 15 mwezi wa 9. Kila tarehe 15 mwezi wa 9. Kama nitaweza nitakutumia video, lakini kama itakupendeza nitakualika siku hiyo. Yaani ni graduation ambazo mimi nimewahi kushuhudia, sijawahi kushuhudia. Ile channel yake alivyoitengeneza huwezi kuamini. Wanao graduate siku hiyo wanaweza kuwa 200, lakini ndani ya 200 amechagua watu ambao wanaweza kwenda kufundisha watu kule watakakoelekea. Ila yeye haruhusiwi kutoa cheti. Atawaleta siku ya graduation akiwa amewafundisha, ndio wanakuja sasa kwa yule mkubwa pale kuja kupata vyeti. Kwa hiyo kule watafundishwa watu 10 10 kwa wale watakuja siku hiyo, halafu na wale walioko hapa watagraduate pamoja, lakini watakuja na watu waliosomea chuo hicho kuleta na wao zawadi. Kwa hiyo kwa siku hiyo ya graduation anapata mpaka milioni 300. Mpaka polisi wako pale kwa ajili ya kulinda usalama wa zile pesa, kwa sababu anaweza kuvamiwa. Sasa haya tufanyeje? Na anafundisha sasa. Kwani yeye anayefundisha hivyo na wachungaji, kwani hamtaki kuwa wachungaji? Si mnaweza mkawa wachungaji, ingawa Baraka amesema hapana, lakini sasa tutafanyaje? Maana ndio dunia inakopita, yani dunia inakopita. Tunajaribu tu kujaribu kufungua hayo mawazo. Ndio maana juzi bungeni nikawa nasema serikali lazima tuwe sisi active zaidi, yani tujaribu kuliberalize, yani serikali iliberalize zaidi, kwamba kweli wewe umesoma udaktari au medical assistant miaka 3, unakatazwa kweli wewe kuwa na kioski cha kutibu watu? Daktari anakataliwaje? Yani logic inakujaje? Si ndio? Nitaua mtu? Je, Masai?
Si anatembeza na kile cheti chake huwa amekivaa mbele ya kifua, si ndio, ili asisumbuliwe. Ukashika dawa, ukashika viatu, na haijulikanagi huwa anaenda kuziweka wapi zile, maana dawa zinatakiwa zikae kwenye temperature fulani, lakini hakuna mtu anamuuliza bwana, unaziweka kwenye temperature ipi? Sasa hiyo, yani hicho peke yake wewe ambaye umesoma kinakufanya uelewe namna gani utatransmit kwenda kwenye hela. Na kusema ukweli, kwa kuwa tuko wote humu hivi, mnaamini kweli zile dawa za kienyeji wanafata miti kweli wale? Si wako wa kitivo cha udaktari hapa, si mpo? Madaktari wapo? Hamna. Lakini nyewe wa kemia mnaelewa. Anachofanya yule Masai au hao waganga wa kienyeji, anachukua tu vidonge vya ugonjwa fulani, anavisaga tu mle ndani, anachanganya na ule unga wa mbao. Kwani ukinywa si utapata rilifu? Utapata tu rilifu. Si ile dawa itaenda kufanya kazi tu. Hiyo swala hayo matakataka ni juu yako wewe, lakini yeye amepata hela na wewe umepata rilifu. Sasa maana ina maana huyu hakusoma, ameweza kufanya sayansi, si ndio? Amefanya sayansi ikampa hela. Sasa wewe uliyesoma kweli unataka ufe njaa? Yaani unayo kabisa degree ya chemistry ufe njaa? Haiwezekani. Na vile vile tu kwa kuendelea sana, labda wenzetu tu ma profesa na Baraka ameliongea vizuri kwamba labda elimu ambazo mpya zinapatikana kuwarasharashia wanafunzi ni nzuri, kwa sababu inawezekana ile elimu ya cheti Mheshimiwa Profesa simsaidie, lakini elimu inaweza kupatikana ya rashasha, nyewe mmeipata mahala, hata kama haihitaji kuwa na cheti, ni vizuri kuwafundisha, kwa sababu kilichoandikwa sasa hivi duniani kwenye elimu ni 5%. 95% ya kinachoendelea duniani hakikuandikwa. Ni watu wanakwenda kulingana na nchi ile na mazingira ya nchi ile. Kwa hiyo inawezekana ukawa unashangaa, mbona mimi nimesoma, mbona mimi nakwama? Kumbe kilichoandikwa ni 5%, 95 havijaandikwa. Jana tu nilikuwa nabishana na watu wa Wizara ya Kilimo, watu wa utafiti, kwamba jamani, nyie kwenye utafiti wenu mbona hamna somo la biashara? Manake kwenye utafiti hakuna somo la kuhusisha uchumi, kwamba mazao kama karanga na njugumawe sasa hivi ni shilingi 5,000 kwa kilo. Nyie mnayo sayansi inayosema mtu akilima karanga kiangazi akamwagilia maji zinaweza kuwa sawa? Manake kilo moja kama ni shilingi 5,000, manake kwenye square mita moja anaweza kupata kilo 3 ambayo ni shilingi 15,000, badala ya mtu kulima cabbage aliyozoea au nyanya. Kwa hiyo ina maana karanga ina bei kuliko nyanya, lakini kwa kuwa haimo kwenye mtaala wa elimu hakuna mtu ataileta huku, na watu wa utafiti nao hawana habari. Sasa kama unawategemea hao utafanyaje sasa? Maana kilichoandikwa ni kidogo mno kuliko dunia inapokwenda haraka. Yaani dunia inakwenda haraka zaidi kuliko vitu vilivyoandikwa. Kwa hiyo mwisho wa yote wewe unaweza kujiona kwamba mbona mimi nimesoma lakini naonekana, kwa sababu huna exposure. Mimi nilikwenda mwezi wa 6 nafuga ng'ombe Zimbabwe. Na ufugaji ni tofauti kidogo na huku kwetu, kwamba unafuga unaweka nyumbani kwako, hapana. Watu wa ranchi wanakuwa unawapa ng'ombe, mnaelewana kwa condition. Kwa hiyo ukitaka kuuza unawaambia tu kwamba nataka kuuza ng'ombe huyu na huyu, wanakuletea kwenye mnada, na minada yao wanatumia mzani. Sasa ikifika mwezi wa 6 wanatoa ushauri, kwa sababu tunaelekea kiangazi, na ni ng'ombe wale wa kawaida wa kienyeji wa kuchunga, sio wa kizungu. Ni wa kizungu lakini sio wale pia, maana wanachungwa tu kwenye nyasi. Basi ni hadithi ya ukweli. Ameleta sasa ng'ombe ambao tumeelewana, wanaletwa na gari mpaka pale kwenye mnada, mnafika wenyewe, wanapita pale wanasema bei. Basi nilikuwa na ndama kama 6 kwa miezi 8. Sasa kilichonipa shida mimi ni kwamba hawa ndama, naona ndama mbona na kilo 160, 170, na kwenye ile bin card lazima kueleze kwamba aliwapa mashudu, aliwapa kitu fulani ili aweze kukata. Sasa nikawa nimezuia wale ndama wasichukuliwe kwanza. Maanake naangalia hapa sioni mahala alipoandika kama aliwapa mashudu au nini, kwa sababu na ule ukubwa wao ndio unaonishangaza kwamba haiwezekani ndama wa miezi 8 awe na ukubwa huo, labda kuna kitu wamesahau wao wale wenye ranchi. Nikamuuliza yule mwenye ranchi akasema hapana, tumewachunga tu watu kwa. Sasa yule mzungu ambaye Amenunua wale ndama, anataka, ana haraka ya kuondoka. Anaanza, kwa nini unakataa? Nikamwambia nakataa kwa sababu nashangaa hawa ndama kwa nini wamekuwa wakubwa na hawakupewa mashudu. Akasema kwa nini? Nikamwambia ndio kinachonishangaza. Usije ukawachukua halafu hao wakaniletea mimi bili tena ya mashudu, kwa hiyo bei nitakuwa nimeuza tofauti. Akasema kwani nyewe kwenu mnafanyaje? Ameshasikia tunaongea Kiswahili. Akawa nafikiria labda ni Wakenya au Wazambia. Akamwambia sisi ni Watanzania. Unafuga ng'ombe hapa? Akasema nafuga ng'ombe hapa. Ehe, nyewe mnafugaje kwenu? Akasema sisi ng'ombe wa kwetu akizaa unamkamua maziwa, alafu ndama ndio unampa ananyonya mwisho, alafu mama anaenda kuchunga, akirudi tena unamkamua kwanza, alafu ndio. Hasa yule mzungu akaniuliza, hawa wa ng'ombe wa kienyeji mnakamua nyewe maziwa? Sasa tukakamua nini? Ndio tunakamua wa kienyeji. Akaniuliza, ehe, kwani nyumbu na nyati na ng'ombe hawa tofauti yao nini? Niambia ni jamii moja, maana huyu tu anakaa nyumbani, lakini nyumbu, nyati na hao ni jamii moja. Sasa kwani yeye nyati na nyumbu akizaa huwa anafanyaje? Huwa anaanza na mtoto wake, wanaendelea tu. Akasema sasa hata sisi hapa tunavyofuga ni kwamba hatumkamui ng'ombe wa kienyeji maziwa. Akizaa ng'ombe hapa kwenye ranchi huwa anaachwa anaendelea na mtoto wake moja kwa moja. Ndio maana wewe unamuona huyu ndama ni mkubwa kiasi hiki kwa sababu ananyonya muda wote, ndio maana anakuwa mkubwa. Sasa mimi nikawa sielewi vizuri anachoongea, lakini bahati nzuri mwenzangu tulikuwa naye na yeye ni Msukuma, akaniambia lakini inawezekana anachosema mzungu sawa. Sisi kule kijijini wale ng'ombe wehu huwa hatuwakamui kwa sababu wanasumbua, kwa hiyo huwa nawaacha tu wananyonya, na kweli watoto wao huwa ni wakubwa mno. Kweli yeye. Mimi nikaona na mimi siamini, nikampigia mbunge wa Kiteto ambaye ni Masai, nikamuuliza eti Masai, nyie mkika ng'ombe wale wehu huwa anakuwaje? Ng'ombe mwehu mtoto wake anakuwaga mkubwa sana, shauri hamna mtu anaweza kamua hiyo ng'ombe, lakini sisi baadaye huwa tunayaua kwa sababu tunaogopa kile kichaa kitaendelea. Sasa unaona mheshimiwa profesa, si ni elimu kabisa hiyo. Na mimi saa hiyo nikapiga simu kule kwenye ng'ombe zangu Sengerema kwamba toa na yale mavitu ya kukamulia ng'ombe yote yatoe pale, kwamba ng'ombe wangu wote waendelee waanze kunyonya, hamna tena kukamua maziwa. Na toka siku hiyo mpaka leo hajafa ndama hata mmoja. Je, imeandikwa kwenye kitabu? Na utaipata wapi ile elimu kama haukutembea au kama hukutana na mtu? Yaani unaona kabisa kwamba vitu vingi sana vinabadilika. Sasa hivi wenzetu wametengeneza kitu kinaitwa nafikiri mtaona wengi kwamba bei ya mashudu mpaka leo, nafikiri unaelewa Baraka, mashudu mpaka leo Tanzania nzima imeshindwa kununuliwa kwa sababu wametengeneza idea mpya. Wanachukua wanawapa watu kuku wa kienyeji, labda mtu mmoja anampa kuku 1000, kuku 2000, halafu wanalima michicha au jamii yoyote ya majani ambayo wao yatakuwa rahisi kwao. Yale majani wale kuku wananyimwa chakula siku nzima. Kwa hiyo ile njaa na kiu, wakipelekewa yale majani wanakula kwa spidi sana. Wakila yale majani kwa spidi, ina maana kawaida kuku hakojoi wala hacheui. Kwa hiyo lile tumbo la kuku linatengeneza silage kwa masaa 7, wakati ule mchicha utakuwa tumboni. Kwa hiyo akienda kujisaidia, wanachukua kile kinyesi cha kuku wanaenda kumpa ng'ombe. Kwa hiyo yani baada ya kuchimbia silage chini ukaiweka miezi 6, wanatumia tumbo la kuku kutengeneza silage na kuku naye akapata vitamin. Sijui unajaribu kunielewa. Lakini wewe kwenye maabara, si ukipata hiyo idea sasa hiyo unaipeleka tu kwenye maabara, si umeshatengeneza chakula cha kuku automatically. Sasa je, utakompiti nao namna gani? Sasa wewe una sayansi yako huku inataka kuku mpe chakula hiki au ng'ombe umpe hiki, wakati wenzako wameenda mbele zaidi. Na hii elimu haikuandikwa, ni kwamba wanaendelea sasa kufikiri kama alivyosema dada juzi kwamba kwenye mtandao unaweza kugugu ukapata kitu kipya ambacho kiko innovation ambacho unaweza sasa kwenda nacho. Nafikiri mmeona kuna mgogoro wa nikeli sasa hivi. Nafikiri si kama mnauelewa vizuri kwamba tuna madini ya nikeli hapa na kule Kabanga. Mchina anachukua sasa hivi kama alivyofanya kwenye ngozi, anachukua madini yote anayapeleka kwenye maabara. Ndio maana nikasema nyie mna utajiri mkubwa kwa sababu mna maabara. Kazi ya maabara Sio kukufundisha wewe ukaajiriwe. Kazi ya maabara ni kukusaidia pia na wewe kugundua kitu. Mchina amepeleka nikeli kwenye maabara, akajua nikeli in analysis yake ina kitu A, B, C, D. Kwa hiyo akatengeneza nikeli ya bandia. Na nikeli ya bandia sasa hivi inatumika kwenye magari, kwenye betri za magari. Na ndio na maana sasa hivi wale ambao wanatumia magari siku hizo ukinunua betri anakupa na warranty. Lakini zamani walikuwa watoi warranty ya betri. Mtu unadhani kwamba anakupa warranty kwa sababu ni imara? Hapana. Anakupa warranty kwa sababu ile betri ikipata shida anairudisha, anakupa nyingine, lakini anakuwa amechukua zile data za gari yako wewe, aina ya gari, akiingiza kwenye kompyuta itamuonyesha kwamba gari aina fulani ndio zinaleta matatizo kwenye hii. Kwa hiyo atajua aongeze kitu gani kwenye hiyo nikeli ya bandia ili iendelee kuperform. Sijui mnanielewa vizuri kwamba tulitaka sisi siku nyingine tukija hapa mtuonyeshe sasa maabara hii ya kwenu imetengeneza kitu na tumeanza kuuza kupata hela huku mnasoma, au itakuwa kosa? Yaani mkipata elimu na huku mnapata na hela itakuwa kosa? Sio kosa. Au na kosea waheshimiwa? Itakuwa sawa, si ndio? Maana inawezekana hata mwalimu naye anaogopa, anafikiri labda akifanya hivyo atakuwa amekosea. Hapana. Hapana, lazima kazi ya maabara kabisa duniani. Ndio maana hata mnafahamu kwamba uvumbuzi ulio mkubwa kabisa duniani umetoka vyuo vikuu, ila unaweza kuvumbua wewe procedure ya kwenda kufika kwenye market wewe ikawa ngumu. Lakini jeshini wao wakivumbua, kwa kuwa wanataka kupigana vita, wanapeleka tu saa hiyo hiyo, wewe huko ukacheleweshwa. Na hasa mnaochukua masomo ya sayansi, shida ya sayansi ni moja, waheshimiwa wahadhiri na nyewe wanafunzi, sayansi inaogopesha, yani imetengenezwa kwenye modo ya woga. Kwa hiyo ukisema kitu hiki ni kibaya, haipendi kusema tena analysis ya ubaya, kwamba katika huu ubaya pasenti 10 tu ndio inaweza kuwa na madhara, na madhara haya yanaweza kuchukua miaka 20. Sijui umenielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Ndio maana tunabishana sana kwamba nyie mnatukataza watu wetu, mnawakataza kweli kupika gongo wakauza kutoka kwenye mahindi yao, lakini mnaruhusu gongo ile ile ya kutoka nje. Ile jini ikitoka nje si ni gongo? Au si sawa tu? Yani wewe unani brace wound kwamba akitengeneza mtu pombe ya mahindi ambayo ni gongo, wewe unaibrain kwamba ni haramu, lakini gongo iliyotoka India ambayo ni pombe ile ile na inaweza kuwa mbaya zaidi kwa sababu hujui kilichotengenezewa. Sawa, lakini wewe kwenye maabara si unaweza kupata analysis zote, na sayansi isikutengenezee woga. Maana nafikiri unaelewa vizuri, kwa sababu sayansi ikisema hapana basi yani unaogopa. Lakini yule anayefanya biashara anakuuzia soda, ukimwambia niandikie, mbona hakuna ingredients zilizoandikwa kwenye Coca-Cola? Lakini Coca-Cola hiyo ukichukua ukioshea sinki, sinaosha sinki. Sasa kama inaosha sinki, yani najaribu tu kuwafumbua kwamba usiogope sana, yani sayansi ikusaidie wewe, usiingize sana lile swala la woga. Maanake kwenye ule woga kuna ushindani wa kibiashara pia ambao una implement ile woga kwenye sayansi ambayo inakufanya wewe uliye na sayansi unashindwa sasa wewe kupata hela, kwa sababu umeambiwa bana hii ina madhara. Basi hata sisi tunaweza sasa, serikali inasema kweli hiki kina madhara, lakini yenyewe inaruhusu sigara. Sigara zimeandikwa kabisa inaua, lakini si wanachukua kodi na inauzwa, si ndio? Sasa si unaangalia mtu anasema bwana, sasa silaha inayoongoza kwa kuua sasa hivi, silaha ambayo tunajua ni bunduki, lakini inayoongoza kwa kuua si mapanga. Lakini mapanga yanauzwa kwa kibali, si hamna? Kwa hiyo kuna vitu vingi mno ambavyo ukiviangalia kwa unaweza kuishi ukawa unachanganyikiwa kichwa, kumbe lazima uyapeleke maisha yawe very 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 calm kwa ajili ya kuelewa. Ya wanafunzi nafikiri, au mmechoka? Mjachoka? Ya, nilikuwa najaribu kuwapitisha tu maeneo ambayo nayaona kama yana muhimu, na wote waongeaji wameliongea sana kwamba ukimaliza shule wewe, sisi tunakuhimiza tukija kwenye graduation na waziri tunakwambia rudi nyumbani uende ukajitegemee. Hapo ndio pana mzigo.
Maanake tukisema wote mko pamoja, anaelekea Oysterbay na anaelekea kijijini, lakini mimi nayekwambia urudi kijijini na kijua hicho kijiji unachoelekea, si ni kazi kweli? Yeah. Kwa hiyo sasa hivi unavyoendelea kusoma hiki tunajaribu kuwapitisha sisi hapa ni kama tu kuwapa mwanga. Najua inawezekana mwalimu labda akaona sio vizuri, lakini sisi tunajaribu kuwapa mwanga ili muendelee kuitoa ile hofu. Hofu, hofu. Hofu ni tatizo kubwa sana, na hasa umri wa kwenu, manake wote hapo unajua nikipata kazi nitanunua gari, nitajenga nyumba, nitafanya nini. Ndio mawazo yako wewe yalipo, na unaamini kabisa nikicomply hicho nitakuwa maisha yangu yamekwenda. Kumbe ndio mtihani mgumu zaidi unaanza. Kwa hiyo mimi naungana sana na Baraka na dada Judy kwa nyie kwenye suala la uwekezaji. Uwekezaji sio shilingi milioni 1, hapana. Uwekezaji ni mindset ya kwako. Na wakati mwingine tunajaribu kubishana kidogo na watu wa mazingira kwamba mimi ni wewe, kama hapo unaweza kuwekeza kwenye miti ya kuni, wao wanakuambia uwekeze miti ya mbao, lakini miti kama hii hapa, wewe kama una miti kama hii kule nyumbani una miti 100, si ni tajiri kuliko aliye na machungwa? Si wana pruni kila siku wanauza kuni, si ndio? Au nakosea? Kweni hata wewe ukisema mazingira ufate, kweni hawatumii kuni nyumbani? Si watu wanatumia tu kuni. Yaani maanake sasa ukifuata sisi maneno yetu wanasiasa tunasema, lakini hata mimi simekula chakula cha kuni tu. Nimekula chakula gani sasa? Si hicho hicho tu na nitatumia mkaa, si ndio? Kwa hiyo kwa mfano Mheshimiwa Profesa hapa nikipata muda nitakuja niwafundishe teknoloji mpya ya kuchoma mkaa. Huu au nakosea tena? Okay. Mmecheka tena. Sasa mimi ambao ni hawachomi kwa kukata mti huu. Yaani ukubwa wa ule mti hautakiwi kuzidi huu. Hautakiwi kuzidi hapa, ambao ni tawi. Na huu mkaa wote unaona unazozana kati ya unaoexportiwa duniani sio huu wa kwetu. Ni mkaa unaokatwa kutokana kwenye tawi dogo, na uchomaji wake ni very simple na una recover 99%. 1% ni utomvu ambao ni vanish ambao tunataka sisi shuleni watu wafundishwe hicho. Manake mimi nikipruni huu mti nikapruni, kwani kwenye mazingira mimi nitakuwa nimeathiri nini? Na sayansi ipi inayoonyesha kwamba wewe ukipanda mti hapa, nikiwa na miti yangu 100, mvua huwa inanyesha hapa au inanyesha Burundi au inanyesha wapi? Kwani binadamu tunaruhusiwa tujiulize? Si lazima tuulize. Na kama inanyesha Burundi, unaweza kupeleka invoice wewe Burundi kwamba bwana, hii mvua inaonyesha Burundi, miti nilipanda mimi Dodoma. Si jamani, maana sio neno la Mungu, si ndio neno la au si ndio maana ya sayansi, Mheshimiwa mkuu wa chuo? Si ndio maana ya sayansi? Na nyie huku chuoni ndio mnatakiwa mlete huo ubishi, mkitukatalia sisi wanasiasa kwamba jamani, sisi tumefanya research, hii miti iliyopo sasa hivi pamoja na iliyopo mjini imezidi labda kwa 10%, si ndio? Kumbe tukawa tunaogopa tu kwamba jamani, kuna tension, kuna tension. Sasa yeye huyo mzungu kila ukiangalia picha ameweka jiko, yeye anaota moto pale, si mnaona wote hata kwenye sinema. Sasa yeye anaambiwa asiote moto, wewe yeye anaota moto wa kuni, wewe unaambiwa tena utaota wa gesi. Sasa utaota gesi kweli? Lakini si maneno ya ukweli, hatubishi, lakini si lazima tueleze, si ndio? Lazima tueleze kweli. Mimi naweza kusema bwana, kina mama wanapata shida ya moshi, kwa nini tusiwape maski? Siwape maski wakati wanapika, wavae maski, sitakuwa vile vile tu. Kwa sababu kama wewe utalima miti ya kuni haihitaji kumwagiliwa, haihitaji kitu chochote, na investment yake ni shilingi 1000 kwa mche mmoja mpaka shilingi 200 kwa mche mmoja, na ndani ya miaka 2 bado hujamaliza chuo unaanza kuwapigia simu kule, jamani, prunieni miti yangu mniuzie kwa watu wanataka kuni. So amejaa tu. Au kwa kuwa Mwingereza hana kuni na sisi kweli tufe na tai shingoni tu kwa sababu Mwingereza hafanyi, eti itawezekana kweli?
Haiwezekani. Nakosea waheshimiwa? Maana hata kwa kuwa kitu elimu ni ya Mwingereza, lakini kitu ambacho hana Mwingereza na sisi haturuhusiwi kufanya, au mnasemaje? Haturuhusiwi. Na kweli kama tutakuwa, kwa mfano nyewe mnaenda kuanza maisha au kabla hujapata kazi, utakuwa unatumia nini sasa? Umetoka hapa chuoni umeenda kujibanza. Wengi huwa mtoki Dodoma, utakuwa unatumia nini? Utanunua gesi? Utaweza kununua lile jiko la gesi lenyewe na gesi yenyewe, na utaifili mwezi ujao? Na je, ukifa kwa kukataa kutumia kuni, tutakuhitaji? Tutakushtaki sisi serikali kwamba umejiua, si ndio? Umejiua maana umekataa kutumia kuni ili upone. Kwa hiyo mimi najaribu tu kufungua kwamba kuna vitu ambavyo ni lazima nyie mliosoma mje na mawazo tofauti, na hamkatazwi kibaya kama unabisha kwa kukataa sheria za serikali, hiyo ndio kosa. Lakini kwani mti wa mbao wenyewe sio mti, hauleti mvua, sio leta mvua, na ambao manake tunaukata mti wote. Sasa mbona mtu ambao hana kosa? Wewe wa kuni si una pruni? Si ndio maswali yenyewe kutuuliza sisi wanasiasa? Yaani nyie sasa wasomi mtuulize sisi, sio sisi na sisi na nyie muungane tena na wale. Nyie ndio mtuulize, mnatoka kwenye sayansi, kwamba sisi kwa sayansi tunaona kwamba mkata mbao ndio mtu mbaya zaidi kuliko anayekata kuni, kwa sababu anayekata kuni sana anatoa matawi halafu mti unaendelea. Huyu ambao anautoa wote kabisa na yule wagogo. Kwa hiyo najaribu tu kuona kwamba ndio maana nimesema kwamba wenzangu ni wa elimu kamili, mimi ni ya kwangu ni ile ambayo ni ya nature. Si mmesema tuwape dini zote au elimu zote, si ndio? Kwa hiyo na hii ya kienyeji sasa hii ni balance yako wewe. Ukifika mahali ukaona hii haifanyi kazi, tumia na hii, si sawa? Sisi kule kijijini mkishindwa, mkiomba mkatoka hospitali, si tunasemaga nendeni mkajaribu na kwenye mizimu. Utakataa unaumwa, si unaenda? Unaenda, sasa utakataaje? Maana huku umeshindwa hospitali na hospitali wanakuambia nenda kajaribu na kienyeji. Ukishindwa hapo bana, bye bye. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuwapa mwanga ambao tunaona kwamba kwa nyie ambao mko hapa na mnaendelea na masomo ya juu, mjaribu sana sana kutoka nje ya boksi kama alivyokuwa anasema. Mimi ni mfanyabiashara, na nikikwambia nimeanza biashara na miaka 14. Sisi ndio wale waathirika wa machimboni. Ulipotokea uvumbuzi wa madini ya dhahabu, hata shule hatukuweza kusoma kwa sababu hata walimu walikimbia wote kwenda kwenye machimbo. Sasa ungesoma peke yako? Maana shule zote kule Shinyanga, Kahama, Geita, walimu wote. Sasa ungesomaje? Utasoma peke yako? Sasa ukuta mwalimu hayupo, ameenda machimboni, na saa nyingine kwenye shule na penyewe pana dhahabu. Sinaona anza tu, unatupa vitabu unaanza. Lakini hata Mheshimiwa Profesa, hata wa South Africa waliokuja na wa Zimbabwe, si ni gold rush au make gold rush na hii ya kwetu rush ya Waswahili, si ni rush hiyo hiyo tu. Walipoambiwa kule Ulaya kwamba kule South Africa kuna dhahabu na almasi, si na walikwenda kwenye gold rush. Na sisi tukashindwa shule tukaenda kwenye gold rush. Kwa hiyo tumekaa kwenye trendi ya biashara za kila aina kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hata Baraka anapoongea hapa biashara naelewa vizuri anachoongea dada Juice naelewa vizuri sana. Kwa mfano sasa hivi tuna biashara sana na wenzetu wa elimu, Mheshimiwa Profesa, kwamba 70% ya biashara ya Tanzania ni maduka, lakini mpaka leo serikali haina mtaala wa duka. Au nakosea? Kuna mtaala wa duka, lakini duka ndio biashara kubwa kabisa Tanzania nzima, hata kwa wawekezaji haimo. Au nakosea Baraka? Maana Mwingereza duka analiita kama ni uchuuzi kwa sababu yeye ana supermarket, lakini sisi wenye jamii ya kutokea Asia na hawa Bantu, Waarabu, Wahindi na sisi, duka ndiyo biashara kabisa ambayo inatakiwa iende kwenye mitaala ya shule ili mtu akafundishwe kwamba duka linaweza kuhitaji mtaji wa shilingi 100,000, duka likafanya kazi kwa kununua ABCD na kwa kufanya na kufungua muda. Wale ambao mnatoka kijijini mnafahamu vizuri, wale wana kijiji wenye maduka kama ni masika, so wanafungua saa 11 kutoka shambani na walishajua. Lakini leo nyie bahati nzuri mmesoma. Mimi siku moja nimekwenda Israeli, wao wakiweka kwenye maduka yao kwa sababu ya upungufu wa wafanyakazi, Anaandika kwamba mimi duka hili nitalifungua saa 11 jioni, ila kama unataka piga simu namba hii nitakuja, ila usiponunua utanipa $5. Ameandika kabisa. Sasa ukipiga simu mnaanza kubishana kwa bana, sasa nitakulipaje na wewe duka la kwako? Anasema bana, wewe kama unataka nije, kama hutanunua utalipa, kama hutaki na mimi siji, si ndio? Baadaye mwambia basi njoo nitalipa, nitakulipa nisiponunua. Akija unaanza kumuuliza kwa nini umeandika hivi? Anasema mimi nimefanya research ya muda mrefu kwamba muda wa wateja wangu hapa ni kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo mimi huu muda mwingine nafanya kazi nyingine. Kwa hiyo hata yule mkulima kijijini kumbe ana akili, anapofungua duka lake saa 11 yuko sawa na yule Myahudi. Ila huyu kwa kuwa hakusoma anaonekana ni useless, lakini useless si ndio ameendesha maisha kabla hata ya elimu? Si ndio ametrend dunia mpaka leo, si ndio? Na ndio hata kwenye kufilisika hayumo. Yaani hata yote tunayohangaika hapa kwamba sijui ana tatizo, hana yeye hana. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu sana kuomba Wizara ya Elimu waweke somo la duka, lakini hata kama wakuliweka, chuo hakikatazwi kufundisha. Maana si hakikupi cheti. Maana tabu ya Tanzania mnaweza kugombana eti kwa sababu huyu hakupewa cheti. Lakini wewe kama umepewa elimu lakini cheti hukupata, kwani ubongo utafanya nini? Si ndio utakuwa umeshika? Kwani haya tunaowafundisha hapa, ukilipata la maana hapa tutakupa barua au cheti. Si ndio umeelewa utaanza tu, si ndio? Wewe unachopata hapa ni balance. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana wenzetu wa chuo wajaribu kila chochote ambacho unaweza, mwalimu unatembea unakiona mahala, waletee wanafunzi, kwa sababu mwalimu ni mtu mwenye uelewa mkubwa. Mbona mimi sio mwalimu, lakini si nikiona kitu naelewa kwamba hivi kweli huyu aliofanya hivi, hawa wanaofuga kuku wanatengeneza hizi minyoo kutoka kwenye funza wa nzi, wanawapa samaki, na wanasema ukiwauliza wanasema wana protini 65. Hawana tena sababu ya kununua mahindi, maana hakuna mahindi yanaweza kulisha protini 65. Hata karanga haiwezi kulisha protini. Lakini kama unazalisha funza wakampa mahindi, wakazalisha funza wakawapa kuku au minyoo, sasa akila yule kuku minyoo, wewe si utamla tu vile vile, utashindaje kumla? Si utamla, utajuaje? Na je, hata ukikataa kweni kuku akitembea huku mtaani, si ndio anakulaga hicho hicho tu, atafutaga nini? Si minyoo tu. Sasa akiletewa minyoo ndani, si yale yale tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajaribu kuona kwamba wenzetu wa chuo msibanane sana na woga ule wa GPA. Maana naona dada wa ajira hapa alipokuwa anaongea GPA, ai, hey. Msiogope sana. Walimu watawaletea, na sisi tukipata muda wakati tunaendelea kupata mawazo mapya, tutakuwa tunawapitishia wao walimu kwamba bana, mimi nilitembea mahala fulani nimekuta kuna teknolojia hii ambayo ni rahisi, ambayo haihitaji wala gharama. Hebu wafundishe, atakayeweza kuchukua atachukua, atakayeweza kuituma hata nyumbani ataituma, ili wewe wakati umekwama sasa, baada ya kwenda kufanya kibarua cha kubeba matofali, si ndio unaenda unakuta unafanya hiyo shughuli. Maanake najua wengi sana nawakuta huku kwenye nani ya matofali au wapi, unaona mpaka mtu unaona mtu ana masters anabeba matofali analipa shilingi 3,000. Unajua inauma, sio kwamba ni kitu hiari, inauma. Inauma mtu una masters. Na rafiki yangu mmoja yuko Harare, yeye ni mkemia, alisomea Jalalabad kule, alikuwa mwanafunzi wa Osama bin Laden, wakawa wamekamatwa baada ya bomu la September 11, wakaweka ndani, baadaye akaachiwa. Yeye ni Mrundi lakini anakaa Zimbabwe. Nikamkuta akaniambia, mzee Kishimba, nakaribia kufa na chemical engineer, mimi sikujifunza wizi, nitakufa kweli, nisaidie. Nikamwambia wewe mkemia, anasema nitakufa njaa, hali iliyoko hapa sasa nitafanyaje mimi mkemia hapa, na mimi wizi sijui, maana mimi sikusomea wizi, mimi najua tu chemistry. Ndio nikampeleka kwa watu wa biogas, nikamwambia twende basi nikakutambulishe mtu mmoja, mzungu mmoja ambaye anatengeneza biogas. Wewe kwa kuwa ni mkemia, ni dakika moja tu utaelewa. Na kweli akaenda pale, kesho yake tukampa dola 500 kwenda Botswana, kwenda kuanza kutengeneza biogas kwa wafugaji wa ng'ombe. Sasa unaona sasa faida ya elimu pia. Kweli alikuwa karibu kufa njaa, ni mkemia, lakini bado baada ya kuona lile somo pale pale alijua kwamba hii technology nikienda nayo mahala fulani itaenda kunisaidia. Kwa hiyo najaribu tu kuileta hiyo general idea, yaani msijiogopee. Mheshimiwa Profesa, nitakuchekesha kidogo. Nafikiri wote mnasikia habari ya marudio ya dhahabu haya ambayo wanafanya wanaita kuchenjua. Aliyeyaleta ni mimi. Sasa wewe fikiria, mimi darasa la 7, hayo marundo ya mchanga yako Tanzania miaka 50 toka mwaka 74.
Maprofesa wapo, wakemia wapo, idara ya madini ipo, haijui ndani ya mchanga ule inaweza kuitoaje dhahabu. Lakini mimi ilinichukua dakika 10 kufundishwa, dakika 10 tu. Na mimi darasa la saba, darasa la saba sinajua alinaga maabara, kuna maabara darasa la saba. Darasa la saba huwa hamna maabara. Na tulikuwa tunadaiana na mzungu. Nikifika kwa yule mzungu, baba yake ananiambia yule rafiki yako yuko kule kwenye anafanya kazi ya dhahabu. Na mimi nilikuwa nimesema hapana, sitaki kazi ya dhahabu kwa sababu imenitesa mno maisha yangu. Nikasema hapana, siwezi. Baadaye siku moja kama hasira nikaenda mpaka kule. Bwana, nilipokuta kila anachofanya nikamuuliza, akanieleza kwa lugha nyepesi tu kwamba tunachukua huu mchanga, tunaweka caustic soda, tunaweka na cyanide, inatoka humu ndani. Baada ya siku 3 inakuwa imekuwa maji. Ikitoka humu ndani inapita kwenye mkaa ambao ni carbon, kutoka kwenye carbon tunapeleka kwenye erosion, dhahabu inatoka. Sasa hiyo ikifundishwa shuleni, si wote mnatajirika? Maana kila kitu nyewe si mnacho hapa, si ndio? Mimi nilichukua dakika 10 kuelewa. Yaani kilichofuata ni kuuliza tu maswali mawili matatu. Ehe, hapa ikiwa hivi unatanguza nini? Kuna gunia hapa, kuna nini huku, kuna nini, kuna nini. Nikamwambia kwetu yapo. Akaniambia basi nakupa mzungu mmoja utamlipa dola 3,000 aenda akakufanyia consultation. Hata yule mzungu tulipokuja naye huku, alipoangalia yale marundo na wale wenyeji wanapotumia mkono, alichosema tu kwamba bana, nipe tu dola 3,000, lakini ukweli hakuna consultation hapa, yanunue tu yote. Kila anachofanya yule kule loko, na wewe utafanya hicho hicho tu, kwamba haya yote yanayo dhahabu. Nilijaribu, lakini baada ya miaka 3 nikawa nimezongwa. Maana unajua hata simba akiwinda anaweza akanyang'anywa na fisi nyama, anaizila nyama sana iache. Lakini ndio najaribu tu kusema kwamba sayansi ni kitu kizuri mno, lakini sayansi ieleze hela. Kwamba mwalimu, hiki tumekiona, hebu tueleze basi tunaweza kufanyaje ili mimi nikipata idea kutengeneza hiki kitu nikatengeneze hela. Yaani ndio maana yangu tu hiyo. Hii ya kwenda kuajiriwa na kumuonyesha mtu wa kuajiri, hiyo mimi sina shida nayo. Mimi shida yangu ni hii ya wewe upate hela zidi ya, ndio utajiri wote wote wa China wa nani, sio wametajirikia hapo tu kwenye sayansi, maana sayansi ndio hela. Kwa hiyo baada ya hapo naona nisiwachoshe sana, kwa kuwa kutakuwa na muda labda kidogo wa maswali wakati tunamaliza. Najua wengine mwezi wa Ramadhani na ndugu zetu ambao kufunga, najua njaa lazima imewasumbua sana. Siku nyingine tukipata muda mzuri zaidi, na siku nyingine usichoke bwana kutualika. Ingawa nilikuwa nakuuliza kila saa, kuna waheshimiwa mawaziri, maana kwa kiwepo mawaziri unaweza kutoka hapo umetuchonganisha tena. Kwa hiyo kwa kifupi tu, wanafunzi ni kitu ambacho tulikuwa tunajaribu sana kuwapanua mawazo, na hasa baada ya nyie kumaliza shule. Najua routing ya kutoka hapa kurudi nyumbani ni routing ngumu sana. Ni rahisi sana kukuvisha joho na kukuambia kajitegemee, lakini mimi naijua ni kazi ngumu. Baada ya hayo nawashukuru sana, asanteni sana.
Na hapa Profesa Saidi Vuai ambaye ni rasi wa ndaki ya sayansi asilia na hisabati anatueleza hasa kwa nini wameandaa semina hiyo kwa wanafunzi wa mwaka wa tatu wa ndaki hii.
Kwa jina naitwa Profesa Saidi Ali Vuai, ni rasi wa ndaki ya sayansi asilia na hisabati. Leo ndaki ya sayansi asilia na hisabati imeandaa semina ya career development kwa wanafunzi wa mwaka wa tatu wa ndaki ya sayansi asilia na hisabati. Lakini huu ni utaratibu wa kila mwaka ambao ndaki huwa inaifanya kwa ajili ya kwamba kuwajengea uwezo wanafunzi wetu ili wanapomaliza masomo waweze kupambana na zile changamoto za kutafuta ajira. Kama tunavyojua kwamba tatizo la ajira ni tatizo kubwa hasa kwa vijana, na lengo la ndaki ya sayansi asilia na hisabati ni kutoa graduate ambao wanakuwa na sifa tatu kubwa. Sifa ya kwanza ni kwamba wawe wanaweza kuajirika. Sifa ya pili, wanafunzi wawe na uwezo wa kujiajiri. Lakini na sifa ya tatu ni kwamba wawe na uwezo wa kuongeza thamani ya zile kazi ambazo zinafanywa na familia. Ili kuweza kufikia malengo haya, kama ndaki inaamini kwamba Kunahitaji matayarisho. Kuna component ya kwanza ambayo ni kupata ile competence, ambazo hizi competence wanazipata wakiwa darasani, na katika kipindi hichi cha miaka 3 ambacho tunakuwa nao, basi wanapata hiyo competence. Lakini sehemu ya pili kabisa ambayo wanatakiwa ni kuwa na soft skills, ambazo soft skill hizi zinawezekana zikawa hazifundishwi moja kwa moja darasani, lakini wanawezekana wakazipata katika semina mbalimbali ambazo zinakuwepo. Kwa hivyo leo tumealika facilitator tofauti tofauti kwa ajili ya kuzungumzia namna gani ambavyo wanafunzi wanaweza wakafikia malengo haya ya kuajiriwa au kujiajiri au kuweza kuongeza thamani ya kazi ambazo zinafanya familia. Semina yetu ilikuwa na mada mbalimbali, lakini moja ilikuwa na mada ya ni nani hasa ideal graduate. Lengo na madhumuni ni kwamba ili wanafunzi wajitambue kwamba je, yeye tayari kashakuwa na sifa zile ambazo ndizo ambazo zitamwezesha kwamba kuajirika, kujiajiri au kuweza kuongeza thamani. Lengo la pili ilikuwa ni mada inayohusu kuwa na skill wakati wa interview. Lakini mada ya tatu ilikuwa ni mada inayohusiana na digital economy. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi dunia inakwenda kidijitali. Kwa hivyo pamoja na sayansi ambayo unasoma, lakini namna gani ambayo unaweza kutake advantage ya digital economy na uweze ukawa ni sehemu. Lakini sehemu nyingine pia ilikuwa ni sehemu ambayo ni mada inahusisha namna gani wanafunzi wanaweza kuanzisha small business specifically kwenye maeneo la viwanda. Kama tunavyojua kwamba nchi yetu inakwenda kwenye uchumi wa viwanda, na wanafunzi ambao wana graduate kwenye college yetu ya science basi wana sehemu kubwa sana ya kuwa na mchango mzuri kwenye ku drive hii ajenda ya viwanda kwa Tanzania. Kwa hivyo ili waweze kuwa na uelewa mpana ni namna gani wanaweza wakajiajiri au kuajiriwa kwenye sehemu ya viwanda, tukaona pia ni katika ni topic muhimu sana ya kuweza kuwafundisha. Lakini topic ya mwisho kabisa ilikuwa ni topic ambayo inahusiana na entrepreneurship, namna ambavyo wanaweza kuwa wajasiriamali. Ujasiriamali ni topic pana, lakini jasiriamali inaweza kwenda kwenye sehemu tofauti tofauti. Tunaamini kwamba na sisi wanafunzi wetu wa College ya Natural and Mathematical Sciences wanahitaji hiyo elimu ya ujasiriamali ili iweze kuwezesha kuweza kujiajiri wanapomaliza. Lengo na madhumuni ni kwamba wanafunzi hawa wasiwe tegemezi, waendane na sera za taifa ambazo na kujiajiri, lakini pia waweze kuajiri, tukiwa tunasapoti ile mission kubwa ya serikali ya kwamba vyuo vikuu sio tu kwamba vizalishe waajiriwa, lakini lengo tunatamani kwamba vyuo vikuu vizalishe waajiri ambao wenyewe watajiajiri, lakini pia na kuajiri wengine.
Kwa majina naitwa Peter Raphael Mkumbo, ni gavana wa ndakki ya Sayansi asilia na Hisabati. Nipo hapa katika ukumbi wa Saivu kwa ajili ya tukio la Career Guidance and Counseling mwaka 2023. Kwa upande wangu mimi kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi, tulijitahidi kufanya hamasa kwa ajili ya watu kushiriki hili tukio ambalo ni maalum kabisa na la msaada kwa ajili ya ndugu zetu finalist huko waendako. Katika tukio hili la Guidance and Counseling Career tumejifunza mambo mengi kupitia wataalamu wetu wa ajira na elimu. Miongoni mwa vitu vya muhimu ambavyo tumejifunza ni pamoja na kujua namna nzuri ya kujiandaa kwa ajili ya kuajiriwa, namna nzuri ya kujiandaa kwa ajili ya kujiajiri na namna nzuri ya kujiandaa kwa ajili ya kuajiri wengine. Kwa binafsi sisi kama wanafunzi tumejifunza, na sisi kama finalist tunaahidi tutaenda kuyatumia haya maarifa kwa ajili ya faida ya kizazi chetu cha sasa hivi na kizazi cha baadaye.